Kama unaandika andika, hakuna ushirika kati ya nuru na giza.
Name of Jesus. If you are writing, write, there is no communion between light and darkness.
Hakuna ushirika kati ya nuru na giza.
No communion between darkness and light.
Kuna mambo matatu nataka uyajue haraka kwa habari ya ukweli kuhusu nuru na giza.
There are three things I want you to know quickly.
Kwa habari ya ukweli kuhusu nuru na giza. Jambo la kwanza nataka ujue,
The first truth I want you to know,
kitu cha kwanza Mungu alikiumba ni nuru ili kuondoa giza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili
the book of Genesis chapter 1.
na watano nitasoma mwenyewe. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kabla hajashughulika na kitu chochote katika uumbaji,
Before God did anything else in creation,
alishughulika na giza kwanza.
He dealt with darkness first.
Kwa hiyo katika uumbaji nuru ilikuwa ni ya kwanza kabla ya uumbaji wa kitu kingine.
So in creation, light was created first before any other thing.
Na sababu ya kuleta nuru ni nini? Maandiko anasema ili alikomeshe lile giza.
And the reason was to abolish darkness.
Mungu alikuwa anaweza kabisa kuanza uumbaji na kitu kingine chochote.
God could begin creation with something else.
Nisikilize. Lakini kulikuwa hakuna namna mpaka giza lishughulikiwe.
But there was no way out. God has to deal with darkness first.
Maana sifa mojawapo ya nchi, maandiko yanasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Because one of the characteristics of that, the earth was without form and void.
na giza lilikuwa limeifunika. Pamoja na kwamba nchi ilikuwa ukiwa na utupu, bado giza lilifunika.
In addition to the fact that the earth was without form and void, darkness was upon it.
Kwa hiyo Mungu akaona hakuna namna ya kuanza kutangaza iwe anga, sijui iwe nini iwe nini, akaanza kulishughulikia giza lililofunika ukiwa na utupu.
So God saw there was no point to begin with other things, but to deal with darkness that was covered the earth.
Sasa kama giza linaweza kufunika ukiwa na utupu, uwe na uhakika giza linaweza kufunika mtu mwenye kitu.
So if darkness can cover something without form and void, be sure darkness can cover someone.
Maandiko yanasema giza lilifunika nchi,
The Bible says that the darkness covered the earth,
nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu.
and the earth was without form and void.
Hatujabahatisha kuwa na ibada ya hakuna ushirika kati ya nuru na giza.
So we are not guessing having this kind of service.
Kwa taarifa nyingine ni kwamba Mungu alipotazama akasema namna bora ya utendaji kazi wangu ili ifanikiwe lazima nuru itokee kwanza.
In other words, God saw that in order to succeed, then there must be light. Listen.
Kuna vitu hata kama ukajitahidije, kama hujashughulika na giza,
There are things, whatever you do, if you forget about darkness,
kama hujashughulika na nguvu za giza,
before you have dealt with the powers of darkness,
kama hujashughulika na giza lililokuzuia,
before you work against the darkness that has stopped you, even if you're in the form of a human being, this man will die.
hata kama ukamfomu mwanadamu, huyo mwanadamu lazima atakufa. Hata kama ukaotesha hii mbegu lazima itakufa, maana nuru lazima itokee kwanza kabla ya mtu kutokea.
Even if you plant seed, seed must die. Light must be there first before a man walks.
Nuru lazima itokee kwanza kabla ya chochote.
There must be light before anything else.
Let there be light.
Na iwe nuru. This is going to help you.
Jambo la pili nataka ujue,
The second thing I want you to know,
Yesu alitumwa kama nuru.
Jesus was sent as light.
Ni kweli Yesu alikuja kuokoa watu,
It's true, Jesus came to save people,
lakini alikuja kuokoa kilichopotea.
but he came to save that was lost.
Na si tu kilichopotea, kilichopotea gizani.
Not only that was lost, but that was lost in the darkness.
Kuna tofauti ya kupoteza katika nuru na kupoteza katika giza.
There is
Utafutaji wake ni vitu viwili tofauti.
a difference between something lost in darkness and in light.
Angalia maandiko yanasema nini?
See what the scripture is saying.
Yohana sura ya 3 mstari wa 19.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Yesu Kristo kama nuru amekuja ulimwenguni,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Maana kila mtu atendaye mabaya.
Achana na huko mbele, cha msingi ninachotaka ujue,
What I want you to know,
Yesu Kristo anakuja kama nuru.
Jesus Christ is coming as light.
Kuna giza la pili mwanadamu anaingia baada ya kutenda dhambi.
There is the second darkness when a man comes by sinning.
Mungu anapouliza uko wapi?
When God asked Adam, where are you?
Niliwaambia siku moja uko wapi ina maana nyingi.
I told you, where are you?
Moja kati ya maana uko wapi, that means there is a darkness, I don't see you again.
One of the meaning of the question, where are you? It means there is a darkness.
Kwa hiyo inamlazimu Yesu aje kama nuru.
So it forced Jesus, mimi nuru.
Na anasema yeyote anayekuja kwangu mimi hawezi kuendelea kutembea gizani. Haiwezekani.
And he said, whoever is following me cannot walk in darkness.
Funga mikono yako namna hii kama unanielewa kitu nasema. Anasema yeyote anayekuja kwangu haiwezekani akaendelea kutembea gizani.
He said that whoever is following me shall not walk in darkness.
Kwa nini?
Why?
Ameshushwa.
Because he was brought.
Amekuja.
He came.
Ni kweli ana majina mengi.
It's true, he has a lot of names.
Ni Simba wa Yuda, Simba wa kabila la Yuda, mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi za ulimwengu.
The Lion of Judah, the Lion of the tribe of Judah, the Lamb of God, who carried the sin of the world.
Lakini mahali pengine anasema mimi sasa nimekuja kama nuru.
But also it says, I have come as a light.
Kwa nini anakuja kama nuru? Kuna giza mahali.
Why? Because there is darkness.
Anasema atakayeniamini mimi hawezi kuendelea kutembea katika giza.
He said, who follow me cannot walk in darkness.
Lini wanadamu tena wanatembea kwenye giza? Mbona nuru ipo?
Why should man continue to walk in darkness? There is light.
Lini, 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 lini?
When?
Giza liliasisiwa wapi?
When did this darkness came from?
Mwanadamu alipotenda dhambi,
When man sinned, suddenly he got into darkness.
ghafla akaingia kwenye giza. Mungu anapokuja kuuliza uko wapi,
When God come to ask, where are you?
hamuoni mtu, analiona giza.
Does not see man, he sees darkness.
Na ndio maana ili lazimu Yesu azaliwe kama nuru.
So it was necessary for Jesus to be born as light.
Na uwe na uhakika kwenye giza hatutafuti kwa njia yoyote, tunawasha taa.
And in darkness, we have no choice. We light a lamp.
Kwa tafsiri nyingine, Yesu amekuja kama nuru ya ulimwengu ili aviangalie vilivyo gizani.
In other words, Jesus came as the light of the world in order to shine on darkness.
Akiviangalia vilivyo gizani, anaviona haraka, na hivi vilivyo gizani vinaiona nuru yake.
When things in darkness, he sees them and they see the light.
Na ndio maana maandiko yanasema anayenijua mimi hawezi kwenda gizani tena.
The scripture says, who knows me cannot walk in darkness.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Say amen.
Huwezi kuingia gizani na giza ukipata unachokitafuta.
You can't get into darkness.
So Mungu akaweka mfumo wa kumfanya kuwa nuru.
So God made Jesus the light.
Nuru imetokea ulimwenguni, lakini watu wakaikataa nuru, wakaifuata nini?
The light shines.
That is the implication when you call God as a light, Jesus as a light.
Ndiyo maana yake tunapomuita Yesu kama nuru.
Kwa hiyo Biblia inaposema ya kwamba Yesu ni nuru,
When the Bible says Jesus is the light, in other words, it means
tafsiri yake ni nini? Amekuja kutafuta kilichopotea. Kwa hiyo tunaposema hakuna ushirika juu ya nuru na giza, lazima uwe na maarifa ni nini tunakiongelea.
light.
It's not just.
When you say there is no communion between light and darkness, you have to understand what exactly I'm talking about.
Jambo la tatu nataka ujue, yeyote aliye katika Kristo
The third I want you to know, whoever in Christ is separated from darkness.
ametengwa mbali na giza. Ametengwa mbali na giza.
Is separated away from darkness.
Na utaelewa leo kwa sababu nitakupa kuna vyanzo. It is possible 100% to be at the midst of the light and you become darkness.
Inawezekana kabisa ya leo kwamba inawezekana kabisa kwa 100% kuwa katika mwanga lakini upo katika giza.
Unaliwakilisha giza.
You present darkness.
Na nitakuonyesha vyanzo ni nini.
I'll show you the sources.
Wakati ambao hakuna ushirika kati ya nuru na giza, lakini ukawa ndani ya Kristo na bado giza likawepo kwako.
When we are saying there is no communion between light and darkness, and you can be in the light but you still represent darkness.
Hebu nisomee kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hawezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
The moment you accept Jesus Christ as your Lord and Savior, suddenly you become the light.
Unapompokea Yesu tu kama Bwana Mwokozi wako, unakuwa nuru.
Yeyote anayempokea
Whoever receives Jesus becomes the light.
anakuwa nuru. Nenda kwenye maandiko, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:5, soma haraka.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru
Read that.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana.
na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza.
Sisi si wa usiku. Oh my God, my Lord. Sema sisi, ongeza sauti yako, sema sisi tumekuwa wana wa nuru, wana wa mchana, na wana si wana wa nuru.
We are children of light. The children of light. We are not.
Tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Yeyote anayempokea Yesu Kristo
whoever receives Jesus
akamwamini kwa moyo wake,
and believes Jesus with all his heart, suddenly
ghafla anakuwa mwana wa nuru.
becomes the son of light.
Nenda Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Soma haraka.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Angalia maandiko anasema ninyi ni mzao mteule,
You are a chosen generation.
ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu.
taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Unaona hii kesi hapa?
You see this case?
Ninyi ni taifa takatifu,
It says, you are a chosen generation, a royal priesthood, holy nation, that he took you out of darkness.
watu wa miliki ya Bwana aliyewaita mtoke gizani. Mkishatolewa gizani mnafanyeje?
When you get out,
Mwende mkatangaze.
he calls you to proclaim
Kwenye maisha yake anafanyika sehemu ya nuru.
in their lives. Is made part of light.
Now, from there now there is a danger.
Kutoka hapo sasa ndio kuna hatari.
From there there is a danger.
Kutoka wakati huo.
Na ndio inasababisha leo tushughulike hapa na giza.
And that's why today we are dealing with darkness.
Tunashughulika na giza.
We are dealing with darkness.
Write this, will help you. It is possible
Inawezekana kabisa.
in the midst of light, katikati ya mwanga
At the center of light, still one anaweza kaonesha giza.
bado ukareflect giza. Na ndio maana Mungu yuko very sensitive
And that's why God is so sensitive about people.
na watu. Wewe usiseme tu nuru na giza vitangamani, inawezekana kabisa. Wewe hujaona walokole wamelogwa.
Don't say just light and darkness are not mixed together. Can't you see the born again people are bewitched?
Unanisikia kitu nasema? Using'ang'ane tu kasema nuru na giza hazichangamani.
Don't just say that there's no communion between light and darkness.
Hujaona watu wamezuiwa maisha yao na hatima zao.
Haven't you seen people whose life is stopped?
Wanamtaja Yesu kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini giza limewafunika.
They mention Jesus the whole day, but darkness has covered them.
Mateso ya ndoa, mateso ya huduma, mateso ya huduma, mateso kila mahali.
Affliction in the marriage, affliction in the ministry, torture in the ministry. They are suffering everywhere.
But they are mention Jesus.
Lakini wanamtaja Yesu.
Nini kinazuia?
What is stopping?
Nini kinaweza kukusababisha pamoja na kwamba upo katikati ya nuru giza?
What can cause you, although you are amidst the light, darkness?
Kuna vyanzo 6 nataka niviseme haraka
There are 6 sources I want to talk about quickly.
ambavyo vinaweza kumsababisha mtu atembee gizani na nuru ingalipo. Chanzo cha kwanza kinaitwa dhambi.
The first source is called sin.
Dhambi.
Sin.
Yesu hakuja tu kutuokoa,
Jesus did not just come to save us.
alikuja kutafuta.
He also came to search.
Na hakuja tu kutafuta, alikuja kutafuta kilicho gizani.
Not only to search, but also to seek that is in the darkness.
Listen to me.
Sikiliza.
Yesu hakuja tu kuokoa,
Jesus did not come only to serve, but also he came to seek.
alikuja kutafuta. Na hakuja tu kutafuta, alikuja kutafuta kilicho gizani.
Not only to seek, he came to seek that which is in darkness.
Unanisikia kitu nasema?
Do you hear that?
Na ndio maana Yesu alikuja kuokoa kilicho gizani.
That's why Jesus came to save that is in darkness.
Na nimeshakiongelea hapo.
And I've talked about it here.
Kwa hiyo kama una jina lile watu waliookoka, nitazame.
So if you have a name of the born again people,
Lakini kuna hali ya dhambi inakusumbua,
but you still have sin,
nitazame. It is possible to experience darkness.
inawezekana kabisa bado ukawa katika giza.
Unanisikia kitu nasema?
Do you hear this?
Haijalishi unanena kwa lugha,
Regardless whether you speak in tongues,
haijalishi uko chini ya mtume au chini ya nabii,
regardless whether you are the apostle and the apostle the prophet, regardless who you are,
haijalishi wewe ni nani. The moment you operate over sin,
hapo punde tu unapokuwa katika dhambi,
you activate darkness over your life.
unaamsha giza katika maisha yako.
Punga mikono yako namna hii kama unanielewa. Nataka upunge mikono juu kama unanielewa. Punga juu.
I wanted to wave to show you understand.
Na ndio maana unatakiwa ukishaokoka,
This why when you are born again,
ukadhamiria kuokoka,
you must intend to be born again.
amua toka ndani ya moyo wako kwamba dhambi kwangu ni hapana.
Decide from your heart that sin to me is no.
I do my best
Ninaweka jitihada
and let God do the rest.
na mwachia Mungu afanye mengine.
Utakatifu sio kipawa.
Holiness, righteousness is not God.
Unanisikia kitu nasema? Utakatifu sio karama.
The holiness is not a gift.
Utakatifu unatafutwa.
We seek righteousness.
Usije ukasema tu Mungu amenishushia huo utakatifu jamani.
Don't say God has brought to me righteousness.
Hata kwa Yesu hakufanya hivyo.
Even to Jesus, God never did that.
Hata kwa Yesu hakumpa tu utakatifu kama option. Alimlazimisha akaingia kwenye majaribu ya shetani ya kupima habari ya dhambi.
Even to Jesus, righteousness was given in a silver plate.
Nisikilize. Ndio maana Biblia inasema alijaribiwa katika mambo yote,
This is what the Bible is saying. He was tempted in all, but he never sinned.
lakini hakumtenda Mungu dhambi. If you are in the church, no matter who you are, you can be an apostle, evangelist, mwimbaji mzuri, but there is a darkness operating over your life.
Kama upo kanisani, haijalishi ni nani, unaweza ukawa mtume, mwinjilishaji, a good singer, lakini kuna giza katika maisha yako.
And what is the source of that darkness?
Na chanzo ni nini?
It is a sin.
Ni dhambi.
Kwa hiyo utajikuta unatembea katikati ya nuru,
So you'll find yourself walking in light.
katikati ya wenzako wanaita nuru, wanatembea.
You are walking among others whom you call light.
Lakini rafiki yangu, wewe kwako nuru ni historia.
But you, my friend, light is history.
Why?
Kwa nini?
There is a sin.
Kwa sababu kuna dhambi.
Yesu anasema atakayeniamini mimi
Jesus says, whoever believes me and walk with me, the Bible says, this man will be light, will not walk in darkness again.
akakubali kutembea na mimi, maandiko yanasema huyu mtu atakuwa nuru, hataenda gizani tena. Usio katuambia una Yesu kwa kunena kwa lugha. That is a fallacy.
Don't tell us of Jesus by speaking in tongues.
Usituambie una Yesu kwa kutoa sadaka. That is a fallacy.
Don't tell us you have Jesus because offering.
Prove us you have Jesus by denying yourself and living a holy life.
Utuoneshe kwamba una Yesu kwa kujikana wewe mwenyewe na kuishi maisha sio ya dhambi.
Inua mikono yako.
Raise your hands higher.
Nimekuambia giza lazima liondoke.
I told the darkness must vanish.
Giza lazima liondoke.
The darkness must be vanished.
Dhamiria kusanya nguvu za rohoni na imani. Rudia nyuma yangu.
Repeat after me.
Sema nguvu yoyote inayonivuta kwenye uovu ife tangu sasa kwa jina la Yesu. Piga makofi yako, kemea kila nguvu inayokuvuta kwenye uovu. Aha, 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 aha. Nguvu yoyote inayokuvuta kwenye uovu, uovu wowote, katika jina la Yesu. Aha, aha. Kwa jina la Yesu aliye hai.
By the mighty name of Jesus Christ,
Inua mikono yako na kutangazia mahali popote unapotakiwa kufika kimaisha, utafika kwa jina la Yesu.
I declare, anywhere you're supposed to be in life, you are achieve in Jesus' name.
Utafika kwa jina la Yesu.
You achieve in Jesus' name.
Utafika kwa jina la Yesu.
You arrive in Jesus' name.
Utafika kwa jina la Yesu.
You will arrive in Jesus' name.
Kama maisha yako sio ya hapa ndani ya nchi,
If your life is not supposed to be here in this country, and you're here, when you come out from that door, you receive that connection.
na uko hapa, ukitoka kwenye ule mlango, hiyo connection ikutafute. Hiyo connection ikutafute.
Receive that connection.
Hiyo connection ikutafute.
Receive that connection.
Kuna watu watano miongoni mwetu ambao wanatakiwa wawe nje ya nchi.
There's a 5 people upon within here. They're supposed to be out in the country.
Huu upako ninauachia.
This anointing, I release it.
May this anointing locate you right now.
Hiyo upako kutafute sasa hivi.
May this anointing locate you wherever you are.
Upako kutafute popote ulipo.
Saidia, saidia watu. May this anointing locate you wherever you are.
Upako kusaidia popote ulipo.
If it is you, you're supposed to be somewhere nje ya nchi na uko hapa Tanzania.
Kama ni wewe, unatakiwa uwe sehemu out of this country, and you are here in Tanzania.
May this anointing locate you.
Ian upako kupatafute.
Wewe uliozuiwa usioe, saidia watu tafadhali.
You stop, that's hard to get married.
Wewe uliozuiwa usipige hatua.
You have been stopping to achieve.
Wengine wamezuiwa wasiwe na biashara.
Some of you have been stopping not to have business.
Natangaza upako ukutafute, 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 ukutafute.
I declare this anointing to locate you, to locate you, to locate you, locate you.
Kimya.
Huwezi kuwa kwenye maisha ambayo Mungu hajapanga.
You can't be in the life that God hasn't planned.
Kila mahali.
Everywhere.
Pokea spidi sasa.
Receive the speed.
Oh, spidi ya kazi.
The speed of job.
Spidi ya uandishi.
Speed of writing.
Ah, nasema spidi.
Speed.
Oh. Ndio.
Yes, Lord.
Biashara yako imezuiwa, inarudishwa nyuma.
Your business has stopped and been pulled back.
Devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
Ninaongeza hatua zako.
I decrease your step.
Kuna mahali unaweza ukafika kwenye maisha
There's a point that you reach in the life
ambapo miguu inazuiwa isikanyage. Jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Pa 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 pa. Pa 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 pa. Yes. Saidia watu tafadhali. Watu wanapata shida. Pa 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 pa.
Mimi naitwa Steven Alexander, natokea Chamazi.
Ndio. Karibu sana.
Asante. Huyu mwanangu anaitwa Maira.
Ndio.
Nashukuru. Kuna kitu nataka nimshuhudie Mungu.
Ndio.
Kwanza kuna vitu viwili nimenoti hapa. Umesema watu wanamhitaji Yesu
Yesu zaidi ya pesa, zaidi ya mali.
zaidi ya pesa. Kuna muda nilikuwa nimeshika simu, nilikuwa nasema huu ujumbe unaweza nikasahau nikifika pale. Nikawa naandika afu akaja yule akasema usichezee simu. Nikasema subiri kwanza, lakini nimeweka ndege huko haiwezi kapiga simu, haiwezi kapigwa simu yoyote. Nikawa na note hicho kwamba watu wanamhitaji nani?
Yesu zaidi ya pesa, zaidi ya mali,
Yesu zaidi ya nani? Ya pesa. Yaani hicho 100%. Yaani hivi mimi nilichokuja hapa ni kwa ajili ya huyu, ni kwa ajili ya huyu mwanangu huyu.
ni 100%. Msikilizeni huyu baba, msikilizeni huyu. Aha.
Huyu mwanangu aliugua. Alipougua tukampeleka pale Aga Khan. Hela ipo.
Pesa ipo,
Hela ipo kabisa ya kutibu chochote atakachougua huyu. Hata iwe milioni 10, milioni 20, milioni ngapi, ipo. Lakini kafika hatua hamna kitu. Pesa ni haijaweza kusaidia.
haijaweza kusaidia. Alipatwa na nini?
Ikapata kilichopatikana jioni ile saa 12 ile jioni saa 12.
Ndio huyo alikuja.
Madaktari kila wanachokipima wanachoma misindano hakuti chochote. Mtoto haongei, hatembei, anakoroma tu muda wote, kalala kwa muda wa siku 4. Nilichokifanya ni kumbeba hivi. Kumbeba hivi.
Pesa ipo
Kwenda kukimbia sasa kuja kwa mchungaji.
kwa Dani.
Nilikuwa simjui yule bwana harusi aliyetoka hapa ni mdogo wangu. Ndio akasema twende kwa mchungaji Goba.
Kwa Goba.
Mimi sikujui. Tukaja huko nyuma huko. Na ulitusubiri sana maana tulikuwa kama vile tunachelewa.
Nyie ndo mlinitoa mlimani kuja kumwombea mtoto wenu.
Tulimtoa pale Aga Khan. Aga Khan pale.
Mimi nilikuwa mlimani mkanipigia nikaja kumwombea mtoto wenu.
Nafikiri mimi sijajua hata ilikuwaje mpaka nikakukuta wewe.
My God.
Mimi niliambia tu nje Goba basi na huyu mtoto, tukaja wote huku kimbizana usiku kucha. Kwa hiyo ndo maana nasema hiyo ndo evidence sasa kwamba pesa si kitu zaidi ya nini?
Kwamba
Zaidi ya nini?
Yeah, yes.
Ya Yesu.
zaidi ya Yesu.
Ya Yesu. Kwa sababu pesa za kutibu zilikuwepo lakini hazikutibu.
Hazikutibu.
Tulibaki na pesa pale. Kilichobaki ilikuwa ni kung'ang'aniana, wanaotaka pesa na wanao. Ilipofika hatua sasa kugundua kwamba hawa madaktari hawawezi kumtibu huyu na haoni ugonjwa, sisi tukaamua kumbeba huyu kwa hasira tu kuondoka, kwamba sasa tukapambane na nani?
Na
Na Mungu tu ndo akamponye. Kwa hiyo nakushukuru, nilichojia sasa nikuja tu kukushukuru kwa maombi yako mpaka mwanangu baada ya siku tulipokuja baada ya yale maombi ukamwombea sana hapo. Ulimwombea ukasema sasa nendeni. Kila tukitaka kutoka, tulipokuwa tukitaka kutoka pale wakati tunasali, ukawa unasema rudini, ukawa unaendelea kuomba. Tukitoka ukisema sasa tayari nendeni, lakini bado unasema njooni tena. Tukitoka njooni tena. Lakini mwishoni ukasema nendeni mkamlaze, hili ni pepo, wala alihitaji kwenda wapi hospitali.
Dunia inahitaji Yesu zaidi ya marafiki.
The world needed Christ more than a friend.
Dunia inahitaji Yesu zaidi ya pesa.
The world needed Christ more than
Dunia inahitaji Yesu zaidi ya marafiki.
The world needs Christ more than a friend.
Dunia inahitaji Yesu zaidi ya cheo.
The world needs Christ more than a title.
Dunia inahitaji Yesu.
The world needs Christ.
Inahitaji Yesu.
It needs Christ.
Inahitaji Yesu.
It needs Christ.
Namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii nimeona akionekania familia yangu.
Ndio. Aha.
Na kabla ya kuja hapa, mwanzoni kuna madam nilikuwa nafahamiana naye.
Ah. Ndio.
Huyo madam nilikuwa shuleni kwake. Siku akaniambia kwamba twende kwenye ibada.
Mm.
Nikamwambia ibada wapi?
Mm.
Akaniambia kuna zoni. Nikamwambia sawa. Akaniambia kuna baba anafundisha vizuri sana, yuko moto.
Mm.
Tukaongozana kweli tukafika mpaka pale.
Mm.
Kwa imani nikapokea. Baada ya hapo akaniita, akaniambia kwamba una shida gani? Nikamwambia katika familia yetu nina mdogo wangu ambaye anaitwa Bahati, anaumwa sana.
Mm. Mm.
Akaniambia ana shida gani? Nikamwambia alienda hospitali akapima akakutwa na uvimbe.
Mm.
Akaniambia basi inabidi uje naye. Nikamwambia hawezi kutembea kabisa, hana nguvu.
Hawezi kutembea kabisa.
Yes, hawezi kutembea kabisa, hana nguvu.
Mm.
Basi akasema basi itabidi Jumamosi kuna kongamano, itabidi nije nimchukue nyumbani tuje naye kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Ni kweli tukafika mpaka hapa.
Akati anaweza kutembea au mnamnyanyua?
Tunamnyenyua, tunamshikilia.
Aha.
Basi baada ya hapo mchungaji akasema kuna watu ambao wanahitaji maombi.
Mm.
Wakati nataka kumnyenyua huyo akawa anakataa.
Anagoma.
Anakataa. Nikamnyenyua, watumishi wakanisaidia, wakaja mpaka mbele.
Mm.
Ulimwombea baba. Jinsi alivyoingia hapa ile siku na alivyotoka, tulipofika nyumbani mpaka baba na mama wakashangaa, wakasema inakuwaje?
Mm. Mm. Mm.
Yaani ni alikuwa kama zezeta, yaani sijui nielezeje hiyo hali.
Mm. Mm.
Kwa watumishi ambao walituona siku zote tunapoingia, nadhani walimuona jinsi alivyokuwa.
Mm. Mm.
Yaani alikuwa kama zezeta, yaani
Huyo ndo huyo ambaye nilimnyanyua nikamsema abiringike hapa madhabahuni.
yes.
Wangapi wanamkumbuka huyu binti jamani? Sogea hapa karibu na dada yako. Si unaweza ukamshangilia Yesu kwa makofi?
Amen.
How many of you believe about miracle here?
Wangapi wanaamini juu ya miujiza?
Hata Mafarisayo leo mtaamini.
Even the Pharisees today,
Kama yaliyotokea hayajasababisha uamini, you shall believe what will come to pass.
if these things won't make you believe, utaamini kwa yale yatakayotokea baadaye.
Unaamini anaweza kupona?
Amina.
Lini?
Today.
Today hata jioni ni tu.
And now,
Now.
Okay. Unaamini nini?
Napona sasa hivi.
Eh? Niangalie mimi. Get out. Come out. Ewe roho ya mauti,
the spirit of death,
ninakuapisha kwa jina la Yesu.
I rebuke you in the name of Jesus.
Umwachie huyu.
Let go of her.
There is power, wonder. Lala hapo. Alafu nitazame. Uwe huru tangu sasa.
Be free from now.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Celebrate Jesus.
Simama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Simama.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kweli, dadangu kama alivyosema, jinsi mimi nilivyokuja hapa na sasa hivi ni tofauti.
Ndio.
Kwa sababu nilikuja hapa, Madam Mariam namshukuru, alikuja nyumbani akanibeba kwenye gari yake, ingawa simjui naye anijui, akanileta mpaka hapa.
My God.
Mungu akaniinua, akanifungua, akaniponya mpaka sasa hivi niko hapa. Maana nilikuwa tu nabebwa, naogeshwa, najisaidia kwenye vindoo, nalishwa kama mtoto, na kakamae, napinda. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kama mnavyoniona.